Pamoja na utandawazi na mabadiliko ya mwenendo wa dunia ya leo, bado tunavyo vitu vyetu vingi vizuri vya asili vya kujivunia, ikiwemo mazingira yetu, malezi yetu, vyakula vyetu, mavazi yetu, bila ya kusahau lugha, lafudhi na lahaja zetu. Ili ujifunze na ujikumbushe mengi mazuri, usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Utamaduni Wetu kila siku ya Jumatatu saa 1 kamili usiku kutoka hapa Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, wapenzi watazamaji wa Al Fatah TV Online. Ni Jumatatu nyingine tena tunakutana hapa katika kipindi chetu pendwa cha Utamaduni Wetu. Kipindi hiki kinakujia kila Jumatatu saa 1 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Na hapa utapata kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu mila, silka na desturi zetu. Ninayekualika katika kipindi hiki ni mimi Khadija Juma, na hapa studio kama ilivyo ada niko na Dr. Omar Salum, yeye ni kamishna wa idara ya utamaduni. Na nikusihi tu ubaki nasi, utapata kujifunza mambo mengi sana na ya muhimu. Hapa huwa tunazungumzia maadili kwa upana zaidi. Karibu sana Kamishna.
Naam.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Mada yetu ya leo ni maadili yanayopatikana katika methali za Kiswahili. Bila shaka umekuwa ni mdau mkubwa sana wa kuzungumzia kuhusu maadili. Kabla hatujaenda kwenye mada, ningependa kufahamu ni kwa nini unapenda sana kuzungumzia maadili.
Asante. Kwanza tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutupa uhai na afya njema. Lakini pili, niendelee kushukuru kila siku na kushukuruni sana wenzetu wa Al Fatah TV Online kwa kutupatia fursa hii muhimu sana kwetu sisi. Umeanza kunichokoza na mapema Bi Hadija leo. Kwa nini tunapendelea kuzungumzia suala la maadili? Bila shaka tunaona mabadiliko yaliyopo Zanzibar ambayo yanajiri kila wakati, hususan katika masuala mazima ya maadili. Suala la maadili kila tukienda mbele tunaona kwamba baadhi ya wakati linafanya kama kutetereka. Na ndio maana tukasema kwamba lazima idara ya utamaduni tuchukue nafasi kubwa kabisa, tuchukue muda mrefu kabisa katika kuikumbusha jamii yetu suala zima la maadili. Bila ya kufanya hivyo, tunaweza tukafika pahala ikawa sasa maadili yamekuwa yamepotea kabisa kabisa, na hatutaki ifike hatua hiyo. Na kwani hatutaki? Kwa sababu nyingi sana. Moja ni kwamba serikali haipo tayari kuona kwamba maadili ya Zanzibar yamepotea, na ndio maana ikaunda idara ya utamaduni ambayo iko chini ya Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo. Kwa hivyo kwanza hilo. Lakini la pili, lazima tukubali kwamba Wazanzibari tuna maadili yetu, Wazanzibari tuna utamaduni wetu. Sasa katika msingi huu ndio maana kwa kuwa kimewekwa chombo hichi, imewekwa idara hii, tukasema kwamba lazima tusimamie maadili ya Wazanzibari kama vile yanavyotakiwa yawe. Sasa ili tusije tukafika pahala tukaanza kunyosheana vidole siku za mbele, na isije ikafika pahala ikawa watoto wetu sasa wamepotea, wametoka katika maadili moja kwa moja, tukaona kwamba kuna haja ya kuyarejea na kuyakumbushia maadili kila wakati. Ndio maana ukakutia ziara zetu nyingi sana tunafuatilia masuala ya maadili. Tukija katika vyombo vya habari tunazungumzia swala la maadili. Lengo ni kuijenga Zanzibar katika utaratibu wa kimaadili unaotakiwa. Tukumbuke kwamba tumekuwa sisi Wazanzibari tumekuwa tukitukuzwa sana duniani, tumekuwa tukisifika sana duniani, si kwa sababu nyingine yoyote. Kitu cha mwanzo kabisa ni maadili yetu ambayo yamo ndani ya utamaduni wetu. Maadili yanapatikana katika mambo mengi. Bi Hadija, nadhani mara nyingi tumeshazungumzia sisi hapa, hata ile namna gani ya kumheshimu mtu, ya kumwekea heshima, ni moja katika maadili makubwa sana. Na Wazanzibari tumekuwa na tabia hiyo kwa muda mrefu sana. Wanapokuja wageni wakituona vile tunavokaa, tukamkiana, tukapendana, tukahurumiana, wanasema hapa ndo pahala pa kuishi katika ulimwengu huu tulionao hivi sasa. Kwa hivyo ndio maana ukakuta kwamba tuko sana tunazungumzia maadili, kwa sababu tunajua kwamba huu ndio msingi wa utamaduni mzima. Pasi na maadili, maana yake na utamaduni wenyewe unaweza ukaporomoka moja kwa moja. Naam.
Asante sana Kamishna, tunajifunza mengi kutoka kwako. Tukianza moja kwa moja katika mada, kuna misemo, kuna vitendawili, sijui kuna nini, na saa nyingine tunazungumza maneno hata hatujui kama hichi tunachokizungumza ni nini. Sasa methali ni nini hasa?
Methali kwa muhtasari kabisa, wataalamu wanasema kwamba ni yale maneno ya hekima. Maneno mara nyingi yanakuwa ni maneno mafupi, lakini ndani yake mnakuwa na hekima nyingi sana, mnakuwa na hekima na busara kadhaa wa kadhaa. Hizi wanaziita methali na ziko za aina nyingi sana. Tutatoa mfano, lakini baadaye tutajaribu kuzungumzia hizo methali yenyewe au hayo maadili yenyewe yanapatikana katika methali. Kwa mfano, Bi Khadija, unaweza ukakutia neno kuna maneno machache mawili tu, pengine hakiba haiozi. Hakiba haiozi.
Hiyo.
Nini maana hakiba haiozi? Hii ni methali imeundwa kwa maneno mawili, lakini maneno haya ukiyachunguza ndani yake mna hekima kubwa sana, kwamba inakufundisha wewe siku zote uweke hakiba. Kikibakia kitu usikipoteze, kiweke, kuna siku kitafanya nini? Kitakusaidia au kitakufaa. Na ndio maana pengine baadhi ya watu hawajui chimbuko la kuzuka hizi benki zetu tulizonazo leo ni kutokana na methali kama hizi, hakiba haiozi. Kule benki ukasikia kwamba kuna kitu wao wanasema wanaita akiba, au sivyo? Akiba, akaunti ya akiba kule manake hawasemi hakiba, wanasema akiba, lakini lengo lake ni hilo kwamba ni kuweka nini? Kuweka hakiba ambayo itakusaidia siku za mbele. Kwa hivyo ni maneno mafupi kabisa, lakini mara nyingi yanakuwa na hekima kubwa kabisa, yanasaidia sana katika maisha yetu au katika kutuendeleza katika mambo mbalimbali.
Na katika ulimwengu huu wa teknolojia, unadhani methali bado zina nafasi katika kukuza au kuendeleza maadili kwa vijana?
Bila shaka methali zina nafasi kubwa kubwa sana. Tatizo ni hili, Bi Khadija. Je, methali zinafuatwa? Je, methali zinafanyiwa kazi? Je, methali katika jamii yetu bado watu wanazipa umuhimu? Lakini laiti kama wanazipa umuhimu, methali zina nafasi kubwa sana na zinaweza zikaleta mabadiliko makubwa, hasa tunazungumzia maadili. Nikisema maadili hapa nakusudia zaidi kitabia. Methali zinaleta mabadiliko makubwa sana ya kitabia. Na hapa labda nijaribu kufafanua baadhi ya methali ambazo tutaona namna gani zinavyotupatia, zinavyotufunza maadili tukiwa wanajamii wa Zanzibar, na si jamii ya Zanzibar tu. Laiti ulimwengu mzima watazifuata methali hizi ambazo tutajaribu kuzizungumzia, basi popote pale maadili yatapatikana katika kiwango kicho kikubwa. Tuchukue mfano Bi Khadija. Tuna methali inayosema asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Halafu angalia basi methali yenyewe, asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Maana utaona kama ni mfano wa ushairi, asiyesikia la mkuu kuna mapigo fulani huvunjika guu. Kwa hivyo utakutia katika methali hii ndani yake tunapata maadili makubwa sana. Kwa nini? Kwanza tuiangalie methali yenyewe. Unapoambiwa asiyesikia la mkuu ina maana gani? Mkuu ni nani? Kwa sababu kuna kitu kusikia. Asiyesikia la mkuu, mkuu ni nani? Mkuu ni mkubwa tu yoyote yule, mtu ambaye kakuzidi katika hali ya aina yoyote ile, ima kakuzidi kiumri, mmoja katika mkuu, pengine baba, mama, kaka, dada, babu na wengineo. Wale ambao mtu amemzidi kiumri, wote wale ni wakuu. Yaani neno mkuu unatoka neno mkubwa, limekatwa tu, bala kwamba mkubwa inakuwa mkuu. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Kwa hivyo mkuu anawezekana ikawa ni mkubwa umri, au wakati mwingine anawezekana akawa ni mkubwa wa cheo. Kwa mfano, mwalimu kwa wanafunzi wake, wanafunzi ni wadogo, mwalimu ni nani? Ni mkuu, cheo cha ualimu. Wakati mwingine wakuu wetu wa maeneo mbalimbali, wale viongozi wetu ni wakuu na kadhalika. Hata sheha, unajua kama sheha ni mkuu wa nini? Wa shehia. Kwa hivyo hawa wote miongoni mwa viongozi katika maeneo mbalimbali. Lakini mkuu vile vile unaweza ukaitafsiri kwa maana nyingine vile vile, kwamba mbali ya kwamba labda ni mtu aliyekupita kwa umri, mbali ya kwamba labda ni mtu ambaye kwamba pengine ni mtu wa cheo, lakini mkuu ni yule ambaye wakati mwingine tunasema kwamba ni mkubwa katika mazingira tofauti tofauti. Kwa hivyo tunaweza tukazungumza kwamba asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Sasa huvunjika guu, kwa nini kaambiwa huvunjika guu? Guu Bi Khadija ndio huu mguu, ni lugha tu hiyo, ni lahaja tu. Guu ni mguu.
Limeambiwa guu pale kwa sababu hilo lilosema kwamba wakati mwingine methali zinakwenda kishairi, asisikia la mkuu huvunjika guu. Kwa hivyo wanajaribu wenye wao walizipamba katika utaratibu wa kupatikana mapigo fulani. Guu ni huu mguu tunauona, au ni mguu wa mtu yoyote alionao. Kwa hivyo inasema methali asisikia la mkuu huvunjika guu. Huvunjika guu, hebu iangalie, huvunjika guu. Kwa nini avunjike guu? Kwani ndio maana yake kweli kwamba wewe kwa kusikiliza la mkuu utavunjika guu? Haina maana hiyo. Kuvunjika guu ni lugha ya ishara inayoashiria kwamba mtu anaweza akakatikiwa na mambo mengi, akapata madhara tofauti, kwa sababu guu kwa maana ya mguu, desturi ya kiungo hichi ni kwenda, ni kutembea kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Kwa kawaida ndo tulivyo wanadamu, tunatembea kwa kupitia nini? Miguu. Miguu ndio inatupeleka. Unajua Bi Hadija hivyo? Miguu ndio inatuleta kazini, miguu ndio inatupeleka sokoni na kila pahala. Kwa hivyo kwa kuwa ndio inatupeleka, msingi wake kwamba mguu ukivunjika, mara nyingi sana mtu anabakia nyumbani, anakatikiwa na mwendo. Kwa hivyo na huku asisikie la mkuu, kwa maana kwamba asiyesikia la mkuu, ikiwa mkuu atakuwa akamwambia jambo hili usifanye, ni baya, liwache, ikawa yeye hataki kusikia, atavunjika guu, kwa maana kwamba atakatikiwa na mengi. Tuchukue mfano, labda pengine mtu ni mlevi, mlevi wa kupindukia. Kila siku mkubwa wake, ima mzee wake au mwingine yoyote, anamwambia usilewe, acha na tabia kulewa, huu ulevi una matatizo makubwa, unaweza kukuletea madhara haya na haya, lakini akawa hasikii. Kuna siku ulevi wake utakuja kumpelekea afanye mambo ya maajabu ajabu, na mambo yale yatakuja kuwakirihisha watu waliopo pale, hatimaye watamwandama. Wakimwandama, wanaweza wakamwandama ima wakampiga vibaya au wakampatia masuala mengine mbalimbali. Siku nyingine pengine anaweza kaharibu baadhi ya mali za watu kwa sababu ya ulevi. Manake akili ya mlevi ni tofauti na akili ya kawaida. Kutokana na ile akili ya kilevi akaharibu mali ya watu, akaponda ponda, anachukuliwa anapelekwa katika vituo vya sheria au kituo cha sheria, pengine polisi. Anafika kule, funguliwa mashtaka, anatoa gerezani. Nini unachojifunza hapa? Tayari kakatikiwa na yale mambo yake ya kimaisha. Ndio ile huvunjika guu kwamba hapati nafasi ya kuendeleza mambo yake ya kimaisha. Methali hii wakati mwingine inaungwa mkono na methali nyingine inayosema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Kwa nini niambiwe asiyefunzwa na mamaye? Kwanza hapa methali iko vizuri sana. Asiyefunzwa na mamaye. Mamaye ni nani? Mamaye maana ni mama. Mama hapa haina maana kwamba lazima awe mama tu. Mama inajumuisha baba, mama, baba. Akitajwa baba maana na mama yuko hapo hapo. Akitajwa mama maana na baba yuko hapo hapo. Lakini baadhi ya wataalamu wanakwenda mbele wanasema, Bi Khadija, wazee wetu wenye hekima wanasema kwamba si lazima awe mama kwa maana mlezi, mama tu alikuzaa au baba. Lakini mamaye hapa inakusudiwa kwamba ni mlezi wa aina yoyote, awe mtoto yule analelewa ndani ya mikono ya familia, awe analelewa nje ya mikono ya familia. Wale walezi wake ndo wanaitwa mama kwa wakati ule, anakuwa ni mamaye. Sasa ikiwa kila siku mtoto anafahamishwa na mzazi wake au na mlezi wake, baba we au mwanangu, hili unalofanya silo, liache. Pengine mtu ni mwizi, kwa sababu wizi kwa kawaida Bi Khadija unaanza nyumbani, mtu anaanza kudokoa kidogo kidogo, au sivyo? Ile tabia kudokoa kidogo kidogo, anachukua kidogo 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 kidogo, mpaka mwisho tabia ile ikishamkaa inakuwa sasa imekuwa anaanza kutoka nje ya mipaka ya nyumba, anakwenda kwa majirani na pengine zaidi ya kwa majirani. Sasa kama itakuwa kila siku mama au baba au kaka au yoyote yule anamfunza kwamba tabia hii iwache, ni tabia mbaya, na yeye anafika pahala hakubaliani na wazo hilo, anaendeleza, hatimaye anaweza akaenda akaiba vitu vya watu nje, watu wakamwandama. Wakimwandama wana hiari yao kumwandama, wakamwadhibu pale pale. Na siku hizi tabia kama hizo zipo, ingawa si tabia njema, kwa sababu tunasisitizwa kila wakati kwamba tutumie vyombo vya sheria, tusichukue hatua mikononi mwetu, lakini watu wanafanya.
Wanaadhibu na wanasema za mwizi 40. Kwa hiyo 40 yako ikifika
Wanasema ya mwizi, unaona sasa ya mwizi siku 40, au sio? Kwa hivyo 40 yake imefika.
imefika.
Wakati mwingine wanachukua hatua kumpeleka katika vituo, ambayo ndio jambo linalosisitizwa zaidi hili na serikali kwamba watu wachukue hatua ya kumpeleka katika vyombo vya sheria. Katika hali ya aina yoyote ile, Ima akiadhibiwa na jamii au akichukuliwa hatua hiyo, hatimaye ni sawa na kusema kwamba ulimwengu unafanya nini? Unamfunza, kwa sababu alishindwa kusikia kufunzwa na mama yake. Mama yake alikuwa anamfunza, akaona kwamba hapana, haya si mafunzo mazuri, akaona kwamba bora ile tabia yake aiendeleze. Matokeo yake anakuja kuvamiwa na watu, anaanza kupata mafunzo mengine. Watu hawana huruma, Bi Hadija. Binadamu hana huruma. Mtoto kwa mzee wake, hata awe na tabia gani, bado mzee atakuwa na huruma. Hatomwadhibu katika kiwango ambacho ataadhibiwa akiwa nje ya nini? Ya familia yake. Kwa hivyo, kwa sababu Waswahili wasema damu nzito kuliko maji. Kwa hivyo, kwa vote mtoto atakavyoadhibiwa kwao, sivyo atakavyoadhibiwa akiwa nje ya kwao. Sasa ingekuwa jamii mafunzo kama haya, maana haya ni maadili makubwa sana, kwamba hizi methali zinajaribu kutujenga sisi tuishi namna gani katika maisha, tuwe na maadili gani. Maana ukiwa unafundishwa kwamba achana na tabia mbaya kama hii ya wizi kwa mfano, achana na tabia mbaya kama ya ulevi kwa mfano, achana na tabia mbaya pengine ya kutia watu fitina au kuwagombanisha watu kwa mfano, kama hizi, ukawa unaziacha kweli, yani kwa mtu anaziacha tabia hizo, msingi wake maanake ni kwamba anajengeka katika tabia njema, anakuwa na maadili mazuri. Na ndio maana ukakutia kuna baadhi ya watu unasikia yule mashallah tabia zake ni nzuri kabisa, yule haoni cha mtu akakichukua, yule hatukani ovyo, yule pengine hafanyi hivi. Yale mambo mengi sana yaliyoko katika jamii yeye anakuwa hanayo, ni kwa sababu huyu kaleleka vizuri. Na kwa zamani wengi wa wazee waliwalea watoto wao kwa kupitia nini? Methali. Zamani bakora zilikuwepo Bi Hadija, lakini methali ilikuwa ni bakora kali zaidi kuliko hata bakora hizi za fimbo, kwamba watu walikuwa wanapigwa zaidi bakora za methali kuliko bakora za fimbo, na walikuwa wanazielewa, zilikuwa zinawafunza kwamba zilikuwa zinawaumiza sana. Mtoto akipewa kauli na mzee aliyemzidi umri kwamba hili kama hukulifuata unaweza kupata madhara haya, kwa kutumia methali anaacha moja kwa moja. Sasa hii ni mifano ya methali ambazo tunasema kwamba zina maadili, na pengine methali hizi zinaweza zikaunganishwa na methali nyingine ya tatu ambayo ni nzuri kabisa, inayosema kwamba chanda chema huvikwa pete. Nini chanda? Chanda ni kidole. Tumeelewana? Chanda ni kidole. Chochote tu kidole. Chochote unaweza ukakiita ni chanda. Lakini kwa nini methali inasema chanda chema huvikwa pete? Kwani vidole vina tofauti? Kuna vingine vibaya, vingine vizuri. Sawa eh? Hakuna, vidole vyote viko sawa na pengine kazi zake takriban hiyo hiyo. Lakini unaambiwa kwamba chanda chema huvikwa pete, kuonesha kwamba binadamu, manake methali zinarejelea tabia zetu sisi wanadamu. Sisi wanadamu ama sisi wanajamii tuna tabia ambazo ni tofauti. Hata watoto wako nyumbani, kila mmoja anao watoto. Mwenyezi Mungu alishajalia mwenye watoto ana watoto wake, anajua na anaona kwamba watoto wangu, pengine mtoto wangu fulani huyu kawazidi wenzake kwa tabia njema. Kwa hivyo yule anamithilishwa na hichi chanda chema kwamba huvikwa pete. Na kwa nini kivikwe pete? Kumbe hapa kwanza tunaanza kujifunza kumbe suala la pete lipo miaka mingi, kwa sababu hii inatuonyesha historia yetu ya mapambo, kwamba kumbe Wazanzibari miaka mingi, miaka nenda miaka rudi, tulikuwa tunavaa pete, kwamba ni miongoni mwa mapambo yetu. Kwa hivyo pete inapamba. Nafahamu Hadija, kuambia ile chanda chema huvikwa pete, maana kwamba pete inafanya nini? Inampamba mtu aonekane mzuri zaidi, aonekane huyu kwa kweli ni wa aina tofauti, ni wa kipekee tofauti na mwingine. Ni aina moja wapo ya pambo. Kwa hivyo huvikwa pete chanda chema kwa maana kwamba siku zote mtu anapokuwa na tabia njema zaidi, ikiwa ni mtoto nyumbani anakuwa na tabia njema zaidi, basi yule mara nyingi sana ndiye ambaye anapewa tunzo, anatunzwa mara kwa mara. Anaweza akachukua zawadi mara hii, mara hii, mara hii. Kwa sababu gani? Ya tabia njema. Zote hii methali hizi, ikiwemo hii ya chanda chema huvikwa pete, ni methali ambazo zinatufunza sisi tuishi katika tabia njema, ili sasa watoto wetu, vijana wetu na watakaofuatia baadaye na wao wapate kurithi maadili haya. Sasa bila ya kuzifanyia kazi methali kama hizi tulizozungumza Bi Hadija, tunaweza tukafika pahala tukapoteza hazina moja kubwa kabisa ambayo wazazi wetu na wazee wetu waliotangulia waliturithisha sisi.
Dr. Omar, hivi sasa kumekuwa kumezuka kwenye mitandao ya kijamii watu sijui niite ni kejeli au ni kuzikuza, ila utatusaidia. Wamekuwa wakizitumia kinyume methali hizi. Kwa mfano, umetolea mfano akiba haiozi, lakini mtu anaweza akachukua maembe yaliyoiva tena akaweka ndani ya wiki moja yakaoza, afu akaja kusema unaona, wanaita wahenga wamekosea wapi? Unafikiri hii inatusaidia kukuza hizi methali au ni kuzipotosha?
Yule atakayechukua maembe akayaweka yakaharibika zaidi au yakaoza, huyu atakuwa anafanya mambo kwa anavyojifahamu yeye tu, labda kwa utashi wake tu. Halafu akasema kwamba unaona methali yenu haina maana. Huo ni utashi wake tu, lakini methali haikukusudia hivyo. Akiba haiozi ni methali ambayo inampelekea mtu siku zote zaidi aimarike kiuchumi. Inamkuza mtu katika nini? Uchumi. Kwamba unapoweka akiba kidogo kidogo, ndio nasema methali nyingine nasema haba na haba hufanya nini? Hujaza kibaba. Uchumi kidogo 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 kidogo, kile kinakuwa baadaye kinakuwa kingi. Kwa hivyo kinakuimarisha wewe kiuchumi. Lakini kwamba akiba haiozi, maembe si umeona yameharibika. Yani
Wanatumia nyingi wanazikanusha. Hata hiyo uliotumia mfano kuvunjika guu, mwingine mbona guu halijavunjika na sijamsikiliza mkubwa.
wanaweza kanusha kanusha baadhi ya wakati.
Ni kama vichekesho, lakini si
Ni kejeli sana namna fulani, lakini ni watu ambao pengine wamejisahau na wamesahau asili yao. Kwa sababu gani? Huwezi ukajejea, huwezi ukakejeli asili yako. Asili yako siku zote takikana kwamba uikuze, asili yako uitangaze, asili yako siku zote takikana kwamba uione kwamba ndio dira yako ya maisha. Waswahili wasema kwamba mdharau kwao mtumwa. Ukidharau asili yako maana ni mtumwa, na lazima uwe mtumwa. Haiwezekani Bi Hadija wewe asili yako ni hii ukaidharau. Manake bila shaka ukidharau ile utaiona nyingine, asili ya watu wengine ndio bora. Tayari umekuwa mtumwa wa kutumikia asili za wengine. Jambo moja baya kabisa. Kwa hivyo mtu hadharau asili yake. Mtu siku zote asili yake anaikweza, na ndio ilivyo. Na hata kama hakuikweza yeye, wapo watakaofanya nini? Watakaoikweza au watakaoitukuza. Kwa hivyo wengine wanatumia methali kinyume nyume. Kwa mfano, unaweza ukatumia methali baadhi ya wakati ambao, kwa mfano kama hata watu wa fasihi, nitakupa mfano mmoja. Tulikuwa na methali nasema livundalo halina ubani. Wengine wanasema livundalo lina ubani. Ushanifahamu? Na ukitizama hasa livundalo kweli lina nini? Linao ubani. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama jambo lishavunda, unaweza ukalipatia dawa yake. Huwezi ukafika pale ukasema ukaliachia tu. Sasa wengine wanakuambia halina ubani. Halina ubani.
halina ubani.
Hapana, livundalo lina ubani. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila tatizo, kila maradhi yanayo tiba. Huwezi ukaiachia tu yakaendelea kwamba hili limeshavunda bwana. Kama ambavyo sasa hivi wanafanya baadhi ya watu. Baadhi ya watu, Bi Hadija, tunapozungumzia vitu mbalimbali vya kiutamaduni, hasa katika swala zima la maadili, wamekata tamaa, wanajikatisha tamaa. Wanakuambia kwamba tumepitwa, bwana tumechelewa. Tumechelewa kitu gani? Hatujachelewa. Isipokuwa kama tulijikwaa basi tuwe tumejifunza. Kwa sababu mtu siku zote hujifunza kutokana na vile anavyojikwaa. Hii huku tulikopita tulikuwa tumejikwaa, sasa lazima tushirikiane, twende pamoja kuondosha maumivu ambayo kwamba yalitupata huko nyuma. Kwa hivyo tusikate tamaa tukasema kwamba bwana livundalo halina ubani. Hapana, tuendelee kutetea, tuendelee kuona kwamba maadili yetu ni muhimu, na tuendelee kuona kwamba utamaduni wetu ni kitu muhimu, asili yetu ni muhimu, lazima tuitetee.
Asante sana. Sasa kutokana na muda, kwa uchache tu, nini kifanyike ili tuziendeleze methali hizi na kuzikuza kwa ajili ya vizazi vijavyo?
Mimi na wewe Bi Hadija na wanaotutazama lazima tushirikiane kwa pamoja. Tushirikiane kwa pamoja kwanza kuzitumia methali zetu tukiwa majumbani mwetu, kwa watoto wetu na ndugu zetu. Hii ni silaha moja kubwa kabisa. Na tuwafahamishe. Maana sio mwambie tu. Mtoto pengine ukimwambia leo, pengine wakati mwingine ukimwambia kwamba kama tuliosema labda pengine asiyesikia la mkuu huvunjika guu, yeye pengine hakufahamu, lakini mfahamishe nini maana ya methali hii.
Kwamba mwanangu, methali hii inakufunza hivi, kwa hivyo achana, kwa sababu siku zote aliyekuzidi ameshaona mengi, anayajua mengi, amepata uzoefu wa maisha katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hivyo katika hali kama hii, napokwambia, wanapotokezea mtu akakukataza jambo, basi katazika, kwa sababu yeye tayari madhara yake huko nyuma ameshayaona. Kwa hivyo kwanza, kitu kikubwa kabisa, sote kwa pamoja tushirikiane, mimi, wewe na wanaotutazama, kwa pamoja tushirikiane katika kuzidumisha, kuziendeleza na kuzitumia methali zetu, kuzitumia kwa maana ya kuwafundisha watoto wetu.
Asante sana Dr. Omar. Tumejifunza mengi na bila shaka kuanzia leo na mimi nitakuwa mdau wa kutumia methali.
Asante sana.
Naam, tukushukuru sana mtazamaji wa Alfatah TV Online, na mpaka hapo tumefikia tamati ya kipindi hiki cha utamaduni wetu. Tumejadili mambo mbalimbali kuhusiana na maadili yanayopatikana katika methali za Kiswahili. Una nafasi ya kujiuliza mara ya mwisho kutumia methali ni lini hasa? Tunasema kwa heri kwa sasa, tukutane Jumatatu ijayo inshallah.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 85 84 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.